Ni Abubakar Koimen, nyota mpya Young Africans, golikipa kutokea pale Singida Fountain Gate, akiwa hapa na mkurugenzi wa kitengo cha digital cha Young Africans, na lakini pia yupo na wanahabari wengi tofauti tofauti ndani ya chumba hiki cha kutengenezea maudhui. Huyu ni mpiga picha ndani ya kikosi cha Young Africans, na ndicho kinachofanyika hapa katika kuiandaa video ya utambulisho. Fantastic inclusion and impressive one ni preparation towards the next season. Young Africans inaendelea kufanya sajili za kikatili kwelikweli. Huyu ni golikipa ambaye amekuja kuchukua nafasi ya Metacha Mnata ambaye kimsingi ni mchezaji ambaye amekosa fursa ama nafasi ya kuaminika ndani ya kikosi hicho, ambapo of course alihudumu ndani ya msimu mmoja akitokea klabu ya pale Polisi Tanzania. Na this time around golikipa huyu Abubakar Koimen amejiunga na Young Africans, na kinachofanyika ni kuandaa video ya utambulisho kama ambavyo naona hapo, content creators wa Young Africans wako kazini kuhakikisha wanatengeneza kitu bora ili kuweza kuwalisha mashabiki, wapenzi na wadau Young Africans, wanachama, vitu vizuri ambavyo mara nyingi Young Africans wamekuwa wakivipenda na kuvihitaji kwa kina sana. Ni golikipa huyo ambaye anashika gloves na kinachofanyika ni kutoa maelekezo ni jinsi gani ambavyo anatakiwa kufanya ili kila kitu kiende vizuri. Abubakar Koimen, moja kati ya nyota ambao of course wana uwezo mkubwa wa kukamata boli, mmoja kati ya wachezaji ambao ability yao ya kukamata mpira umekuwa ni very amazing na ni amazing kweli kweli, akiwa katika hizi headquarters za Young Africans, na hapa ni of course kiti hichi cha kutambulisha wachezaji na tunazungumzia ni of course kiti cha kifalme hichi ambacho kimsingi kimetumika mwaka huu kuweza kutambulishia wachezaji. Tunafahamu fika kwamba Young Africans ilikuwa na utamaduni wa kutambulisha wachezaji wake kupitia lile kochi jeupe, lakini sasa hivi tunaona ni kochi jeusi ambalo lina nembo ya Young Africans.